Maana anasema mlango ukafunguka mbinguni, mlango umeshafunguka. Ndio maana tunaambiwa piteni, piteni. Haleluya. Tupite twende tukafanya nini? Mungu anasema panda huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kwako. Hayana budi kwako kwenye biashara yako, mambo ambayo hayana budi kwako kwenye ndoa yako, mambo ambayo hayana budi kwako hapa kanisani, mambo ambayo hayana budi kwako kwenye huduma yako, mambo ambayo hayana budi kwako kwa watoto wako. Tunatakiwa tupande kwenye hilo lango tukayaone. Haleluya. Haleluya. Lakini wako jamaa wamekaa pale wanatutia uzito kwenye miguu, wanatutia uzito kwenye masikio, wanatia uzito ili usiende tusipande tukapate hizo habari. Waambie leo kimekwisha hicho. Haleluya. Leo imekwisha katika jina la Yesu. Naamini utapanda kwenda kupata hizo habari. Utapanda mpaka kule na ukaonyeshwe mambo ambayo hayana budi kuonekana kwenye maisha yako baada ya hapa. Maana yake tangazo hili linasema kwamba Mungu anakupeleka hatua nyingine, na hiyo hatua nyingine ina mambo mengine, na hayo mambo mengine ndiyo yeye anaweza kukuonyesha hayo mambo mengine ni yapi ambayo unapaswa kuyapitia. Haleluya. Ukienda kwa akili za sasa utabakia kwenye mambo ya sasa. Unapaswa uende na akili ya kimbingu ili ukaingia kwenye hatua za kimbingu mbingu. Amen. Na hatua za kimbingu mbingu ni baraka zile kubwa ambazo tunasema baraka kubwa kubwa. Haleluya. Baraka za tunasema tunaenda kubarikiwa na kuzidishwa. Na kubarikiwa na kuzidishwa, tunatakiwa tupande kwenye ule mlango uliofunguka mbinguni tukayapate yale mambo ambayo hayana budi. Hayana budi kufanya nini? Hayana budi kuwako baada ya haya tulioko sasa. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Mwambie mwenzako leo nitamshughulikia shetani ipasavyo. Ndio maana nikaanza kukuambia yeye alikuwepo na sasa yuko hapa, hakuna kama Jehova. Aliyomfanya shetani kule kutoka ndio anakwenda kumshughulikia nayo hayo leo hivyo hivyo. Haleluya. Na tunaambiwa tupande kwa sababu kama nilivyosema bado kitambo kidogo tu Bwana anakwenda kuzitikisa mbingu. Bwana anakwenda kufanya nini? Kuzitikisa mbingu. Sasa hizi mbingu zikitikisika, kama hujapata haya mambo yanatakiwa kuwapo, hizi baraka zikishuka utashindwa jinsi ya kuzielekeza ziende hiki kikae hapa, hiki kiende kule, hiki kifanye hiki, kifanye hiki. Hiyo habari yote unaipata kwa Baba yetu aliyeko juu. Haleluya. Ndio maana lazima tupite, tupande, tukazipate hizo habari, ili mbingu zikitikiswa zile tutakazozipokea tujue jinsi ya kuziallocate vizuri. Haleluya. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6. Mwambie mwenzako, yani lazima nipite. Lazima nipite. Hagai sura ya 2 mstari wa 6 hapo tunasoma mpaka wa 9. Tumesema Isaya 62 tumeambiwa piteni, piteni katika malango. Tumeanza kupita kwenye haya malango tangu tumeanza mwezi huu. Haleluya. Na leo kwenye Ufunuo tumeambiwa mlango ule wa mbinguni umefunguka, tunaambiwa tupande twende tukapate, tukaambiwe mambo yatupasayo ambayo hayana budi kufanyika. Haleluya. Ambayo hayana budi kuwako baada ya haya. Maana yake tunakwenda kwenye hatua nyingine, tunakwenda kwenye phase nyingine, tunakwenda kwenye msimu mwingine. Haleluya. Na huu msimu mwingine, hii hatua nyingine inahitaji mambo ya maelekezo kutoka juu. Hatutaki kujielekeza wenyewe, na Baba amejua hilo, ndio maana ametuambia tupande, twende, mlango uko wazi tayari, tupande tukapate maelekezo. Lakini yuko jamaa anashikilia watu, hataki wapande. Haleluya. Haleluya. Na kama nilivyosema, lango kati tunapita malango mengi sana, lakini lango ambalo Mungu anataka watu kwa namna ya pekee kabisa wapite ni lango la kuzidishwa na kubarikiwa. Ni lango la kubarikiwa na kuzidishwa. Haleluya. Na Bwana anataka akawape watu ufahamu usio wa kawaida. Watakapopita kwenye lango hili, zile mbingu zikitikiswa, wajue zile baraka wanazifanyia nini. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Na kama nilivyosema leo tuna kazi ya kufanya maombi ya kutoka, maana bado kitambo kidogo tu Bwana atazitikisa mbingu. Kwa hiyo tunahitaji tutoke, tupande, tukapate mambo ili hizi mbingu zikitikiswa tuwe tayari tuna njia na maelekezo na fahamu zisizo za kawaida za kufanyia kazi hayo mambo yote. Haleluya. Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6.
Hagai sura ya 2 mstari wa 6 unasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu. Haleluya. Mwambie mwenzako ni kitambo kidogo tu, Baba atatikisa mbingu. Anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana atatikisa mbingu, vitu vyote vitakuja, vitu atatikisa na mataifa, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuijia. Haleluya. Na vitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Sema vitaijaza nyumba hii utukufu. Nyumba ipi? Nyumba ipi? Nyumba ipi? Haleluya. Nyumba kama nyumba ya Bwana itajazwa na hivyo vitu na utukufu wake utajazwa. Lakini hata wewe mwenyewe ni nyumba. Ndio maana Yesu anasema tazama nabisha hodi. Anabisha hodi kwa nani? Unapiga Mungu, mtu anabisha hodi, anabisha hodi kwenye nyumba. Yesu anasema kwenye, ukiangalia kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, ili ujue kwamba hivi vitu vinavyosema vitakuja, nitaijaza nyumba hii utukufu kwa hivi vitu, kwa hizo baraka ambazo Mungu anakwenda kutikisa mbingu. Anasema, nazungumzia hapo nyumba. Nyumba ambayo inakwenda kujaza hivyo vitu ya kwanza ni kanisa la Bwana, nyumba yake kama nyumba yake ya ibada. Haleluya. Nyumba nyingine ni wewe, mimi na yule. Haleluya. Kama ukiangalia kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia kwake. Haleluya. Anabisha wapi? Anabisha wapi? Nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mstari wa 20 anasema tazama nabisha, nasimama mlangoni nabisha hodi. Kwa hiyo hata wewe ni nyumba pia. Hata wewe ni, ndio maana naambiwa wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu si ni kama ni jengo. Kwa hiyo wewe ni nyumba. Kwa hiyo hii Hagai sura ya 2 anavyosema hapo, tukirudi kwa Hagai sura ya 2 anavyosema hapo, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari. Atatikisa mbingu na nchi na bahari. Haleluya. Na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Mbona usemi amen? Au hutaki vije nyumbani kwako? Au hutaki vije nyumbani kwako? Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Vitu ambavyo anakwenda kuachilia kwako na kwenye kanisa vinakwenda kujaza utukufu, vinaenda kumpa Mungu mwenyewe utukufu. Haleluya. Mstari wa 8 anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utukufu wa nyumba yako wa kwanza ambao ndio huu, ule unaokuja utakuwa mkubwa kuliko sasa. Na ndio maana tumeambiwa tupande kwenye mlango wa mbinguni twende tukapate habari ya mambo yajayo baada ya haya. Maana baada ya haya utukufu wake ni mkubwa zaidi. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Lakini baada ya kwamba Mungu amesema anakwenda kutikisa mbingu, lakini katika kutikisa hizi mbingu anakuambia usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Uwe hodari. Uwe hodari. Maanake haya matangazo huwa yanasikika na kwenye huko kwa shetani anayasikia. Lakini Mungu anasema kwenye Hagai hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 4 anakwambia, lakini sasa uwe hodari e Zerubabeli. Hapo kwenye Zerubabeli jiweke jina lako. Lakini sasa uwe hodari e dash dash, asema Bwana. Nawe uwe hodari e Joshua, weka jina lako, mwana Yehoshua wa Yehosadaki, Kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari enyi watu wote. Haleluya. Iweni hodari, maana tuna Bwana anakwenda kutikisa mbingu, na sisi huo mtikiso lazima tuzipate hizo vitakavyo. Ushaenda kutikisa maembe wewe? Nani aziziza watoto ushaenda kwenda kutikisa mti wa maembe, maafu maembe ukitikisa vinadondoka. Haleluya. Akizitikisa huko zikidondoka, wewe around uweze kukusanya baraka zako zote. Andaa magunia. Haleluya. Haleluya. Anakuambia uwe hodari. Anasema nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii. Manake wewe hapo hapa sisi ndio, hii ndio nchi yetu hii. Unajua hapa Kizi kwa sisi hapa tunasema ndio nchi yetu. Nyinyi watu wote hapa Kizi mwe hodari. Haleluya. Asema Bwana mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi. Mwambie mwenzako kuwa hodari ukafanye kazi. Kuwa hodari ukafanye kazi. Anasema mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Msifanye nini? Msifanye nini? Kwa hiyo tutakapoanza mashambulizi ya kumpiga shetani, kila mtu awe hodari hapa. Kila mtu awe hodari hapa. Kila mtu aingie kazini hapa. Maana tumeambiwa fanya kazi. Fanya kazi ya kuomba, fanya kazi ya kuamini neno, fanya kazi mpaka utoke. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie tena mwenzako uwe hodari. Bado kidogo kitambo tu Baba atatikisa mbingu. Na amesema atatikisa mbingu, atatikisa nchi, atatikisa bahari, atatikisa nchi kavu. Yaani popote kwenye baraka yako patatikiswa na ile baraka itadondoka tu utaichukua. Ndio maana ameweka sehemu zote, juu, chini, kwenye maji, kila mahali anatikisa, na tunakwenda kuzichukua katika jina la Yesu. Na tutapanda huko kwenye mlango wa mbinguni tukapate maarifa ya kutumia hivyo vilivyotikiswa katika jina la Yesu. Haleluya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baba anasema usiogope. Usiogope. Kwa hiyo leo wewe unaenda kuzipiga zile roho za Farao ambazo zinazuia usipande na usipite kwenye hayo malango kwenda kuchukua hizo baraka zako. Haleluya. Maana hizo baraka zako kama ziko pale, unaona ile miembe pale. Ashumu haina maua, imejaa maembe yaliyoiva ambayo ndio baraka zako. Haleluya. Na Baba anakuambia bado kitambo kidogo tu anakwenda kutikisa. Na ule mlango ndio uko wazi wa kupandia pale. Haleluya. Haleluya. Lakini wewe kila ukijaribu kupiga hatua yani zile roho za kifarao farao zinasema hauendi kokote wewe. Utabaki hapa hapa unitumikie mimi. Unaenda kule kufanya nini? Na wewe unasikia tangazo limetoka, bado kitambo kidogo nazitikisa. Lakini jaribu kuziendea huendi. Unapambana uende huendi. Na unasikia bado kitambo kidogo afanye nini? Atikise. Inauma eh? Oh, unajisikiaje hapo? Unajaribu kunyanyuka huendi. Ukienda kidogo unasikia uzito leo vyote vinakwenda chini katika jina la Yesu. Kila mmoja atacross, atapita, akapate maarifa ya kutumia na akapata hizo baraka ambazo Baba anaenda kuzitikisa. Yaani akitikisa tayari ushafika ule upande wa pili, unaenda kukusanya. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haya mambo Baba aliyafanya katika tangu zamani. Kwenye kitabu cha Kutoka. Kwenye kitabu cha Kutoka, ukisoma kwenye Kutoka ndio mambo aliyofanya wana wa Israeli alivyoamua. Alikuwa ameshafungua ile lango wana wa Israeli wapite waende kwenye uhuru wao. Hayo mambo aliyasema mapema kabisa, akasema kwamba akamtuma Musa akamwambia nenda kwa Farao ukamwambia awaachie watu wangu waende. Maanake lile lango lao la uhuru lilikuwa limeshaachua wazi, kama ambavyo sisi malango yetu yako wazi. Haleluya. Lakini kwa ugumu wa Farao, Farao akawajibu kijeuri kabisa. Sema akajibu kijeuri kabisa. Ndivyo hivyo hivyo na shetani na mapepo yake, ambapo baada ya tangazo lilipotoka piteni piteni, wanaleta ujeuri mwingi. Hawataki watu waende. Haleluya. Farao alijibu kwa jeuri sana. Angalia Kutoka sura ya 5, uone jinsi alivyojibu kwa jeuri, ili hiyo jeuri yake ikukasirishe utakapoenda kupiga hizo roho zipige kwa hasira. Haleluya. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 5 Mstari wa kwanza na wa pili. Bado kitambo kidogo tu Baba atatikisa nchi. Bado kitambo kidogo tu Baba atatikisa mbingu. Bado kitambo kidogo tu Baba atatikisa bahari. Bado kitambo kidogo tu Baba atatikisa nchi kavu. Haleluya. Vikitikisika hivyo maisha yako yamebadilika. Akizitikisa hizo historia yako imebadilika. Akizitikisa hiyo jina lako linabarikiwa, limebadilika. Asiyekuwa nacho anaitwa aliye navyo. Aliyekuwa maskini anaitwa ile jina linabadilika, anaitwa tajiri. Haleluya. Acha kuchezea kutikisika kwa mbingu. Amekwambia fedha na dhahabu ni mali yangu mimi. Na anakwenda kuijaza nyumba yako na vitu vitakavyokupatia utukufu na vitakavyo.